Wow!
Mauti amevikwa taji dhidi ya dua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti amevikwa taji dhidi ya dua, unakwenda ukiwa shujaa. Anga salama moyo, anga salama, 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 anga salama moyo, anga salama, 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 salama. Wapendwa katika Bwana, kazi ya Mungu tuifanye kwa moyo wapendwa. Kwa nini tumekuwa ni watu wenye tumoyo twa matabaka hivi? Wapendwa, huwa hatusomi hata maandiko, na kama hatusomi maandiko, basi twende tukasome katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 14 na ule mstari wa kwanza. Wapendwa, maneno ya Mungu yanazungumza waziwazi kwamba mwanadamu awaye yoyote aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa tabu. Hivyo umewahi keti hata siku moja, mpendwa, ukajiuliza, pindi siku ukifariki, yani ukikata roho, ukikufiana, ni wapi unaelekea kwa jinsi ulivyokapeleleza kwa kamoyo kako mpendwa? Maana kutengeneza kakundi kako kanisani unaona raha, kurudisha mioyo ya watu wengine nyuma unajisikia furaha, kujeruhi mioyo ya kwaya mbalimbali unajisikia amani. Sasa mimi mzee najiuliza, kazi yako kanisani ni nini na unamtumikia nani? Maana sisi wazee wa miaka 150 toka enzi tunakuwa tulifundishwa na Roho Mtakatifu kwamba kazi zote mbaya, ovu, chafu, kiongozi wake ni shetani. Ina maana unamtumikia Mwampembe, kibogoyo ukiwa kanisani. Mauti amevikwa taji dhidi ya dua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti amevikwa taji dhidi ya dua, unakwenda ukiwa shujaa. Anga salama moyo, anga salama, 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 anga salama moyo, anga salama, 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 salama.
Nafuta chozi kushoto, kulia latiririka. Moyo wangu umezizima kwa simanzi kubwa kwamba je, kanisa la leo limesahau kabisa kwamba tupo katika nyakati za mwisho. Dalili zote zipo wazi. Kumekuwa na kujipenda wenyewe, manabii wa uongo wamejaa makanisani, na wengine wamekuwa wakilitamka jina la Godi waziwazi bila uoga. Kumekuwa na chuki. Naomba nikuulize, je, unapata faida gani kuligawa kanisa la Bwana? Pia kumekuwa na tumatabaka. Jamani, kwa nini kundi fulani mnalichukia kundi fulani? Kwa nini mwapenda kujiona nyie ni bora? Mwapenda kujiona bora kuliko wenzenu?
Biblia yangu inasisitiza kwamba upendo wa ndugu hudumu. Sisi wote safari yetu ni moja, tupendane tukiwa hai wa ndugu. Rest in peace Bibi na Mwila, Bibi wa Goroli, kazi yako ilionekana, ulimpenda Mungu wala ulikuwa una ubaguzi. Sasa mpendo unayenisikiliza, umejiandaa kwamba siku kilala mauti unakwenda wapi? Je, umetengeneza matendo yako? Je, ninyi people, matendo yenu yanampendeza aliye juu? Tubadilike ndugu zangu. Wafilipi 1 mstari wa 21 anasema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kama Bwana ishivyo, tusipende kujihesabia haki. Hebu tupendane kwanza na jameni, ndipo tutawahubiria wengine huko nje. Mteule wa Bwana, kumbuka makao yetu ni mbinguni, kumbuka makao yetu ni kwa Godi. Duniani sisi ni wasafiri tu. Je, umeuandaa moyo wako ili ukamwone Musa, ukamwone Eliya, ukamwone Ibrahimu, ukamwone Yakobo na wateule wote waliotutangulia? Labda mwisho kabisa nikusaidie, usiposhuka na kunyenyekea unaweza ukataabika duniani na mbingu pia ukaikosa. Tubadilike wapendwa, moto wa milele upo na uzima wa milele pia upo. Numbele lukuseka wene.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya dua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya dua, unakwenda ukiwa shujaa. Anda salama moyo we, anda salama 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 salama, anda salama moyo we, anda salama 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 salama, anda salama moyo we.
Sisi. Roho Mtakatifu, asante. Jina lako Baba litukuzwe. Ni wakati mzuri niyaseme haya machache kwa watoto wako, kwani walionitendea, waliotutendea, waliokutendea ni mazuri kama nini. Yesu, ninaomba Roho wako mwema akanene yaliyo mema. Asante kwa waliosimama na kutangaza hapa, kawabariki kwa jina lako na kwa neno lako naomba na kushukuru. Amen.
Kuna vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Na namshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa executive yote ya mahali hapa.
Amina. Amina.
Namshukuru Mungu pia kwa international executive.
Amina.
Namshukuru Mungu pia kwa executive yote ya Tanzania.
Amina.
Nasema Mungu ainuliwe kwa ajili yenu. Nasema Mungu abariki sana.
Amen.
Ameni.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo imeandaliwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Wanadamu tumejaribu kuiandaa, lakini Mungu akaona aiandae mwenyewe, na ndivyo itakavyo kwenda vile alivyoandaa yeye.
Amina. Kweli.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nami nasimama kwako kama nabii. Kwa hiyo sijasikia makofi.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nami nasimama kwako leo kama nabii, na nikisimama kama nabii, basi tarajia, tegemea, expect, hope.
Amina. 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 Yes. Yes.
Nabii ni kwa ajili ya Bwana aseme nasi.
Amina.
Nabii ni kwa ajili ya Bwana atuonye.
Amina.
Nabii ni kwa ajili ya Bwana atuonyeshe wapi kesho.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Asante Yesu kwa ajili ya hili mahali hapa.
Amina.
Amen.
Amina.
Wasomi wapo, ndo maana yake wasomi wapo. Haleluya.
Amina.
Sisi sote ni wasomi, but we are differ.
Amina.
Amen.
Amina.
Tumetofautiana, ila wote ni wasomi. Wasomi wanasema hivi, the earth rotates. Amen. Dunia huwa inazunguka. Haleluya.
Amina.
Manake mahali dunia ilikuwa jana sio mahali ilipo leo.
Amina. Kweli.
Haleluya maana.
Amina.
Haleluya somebody.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya somebody.
Amen.
Where the earth success accessed yesterday is not where it is today. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo najiuliza, na kwenda nayo ama kuna mahali tumeachana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mahali dunia iliko kuwepo jana, leo iko mahali pengine, iko pengine, sina habari za kale, iko mahali pengine na habari mpya.
Amina. Amina. Amina.
Hallelujah. Before I start prophesying. Hallelujah. Kabla sijaanza kutabiri. Leo nataka kutabiri.
Amina.
Leo nataka kukaa kwenye ofisi yangu.
Amina.
Hii ndio glory.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Glory ni fivefold ministry.
Amina. Amina.
Kwa hiyo nimeona Evariste akiwa kwenye ofisi yake asubuhi. Haleluya.
Amina.
Nimeona waimbaji wakikaa kwenye nafasi zao.
Amina.
Nimeona baba akikaa kwenye nafasi yake ya ubaba na uchungaji.
Amina. Amina.
Wengine hatujaliwa uchungaji.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kutumika kwa mchungaji ujuage kuna mtu is absent.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Na leo utakuwa na dakika chache za kukaa kuliko za kutabiri.
Amina.
Kila mmoja leo anatabiri.
Amina.
Haleluya. Kila mmoja leo anatabiri. Kwa hiyo utakuwa na dakika chache za kukaa, unatabiri dakika mbili tatu, unakaa dakika mbili tatu, umekaa unainuka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi nisije nikasahau, kwa sababu leo tunaagana. Niwashukuru sana kanisa kwa kunitunza. Haleluya.
Amina.
Mbona tujasema amen? Nimesema amina watatu. Ameni. Narudia, asante sana kanisa kwa kunitunza siku zote nimekuwepo hapa. Haleluya. Nimekunywa maziwa, nimekula samaki. Ndio vitu na vimisi sana. Haleluya. Ameni. Naamini hata kesho nabeba lita 5 ile. Haleluya.
Ubarikiwe sana kwa sababu kuna mtu amekuwa connected na hilo.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Asante pia, leo nimeonekana vizuri. Ameni. Ndani kuna t-shirt nyeupe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kushukuru ni jambo jema sana.
Kweli.
Haleluya. Usiposhukuru unaweza kukosa kesho.
Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Nimependeza. Ameni.
Amina.
Kujikubali mwenyewe wakati mwingine ni baraka zaidi kuliko watu wengine ndio waseme.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ameni.
Amina.
Pia praise Mungu awabariki.
Amina.
Nimepewa kuwahudumia
Amina.
nikiwa Zambia.
Amina. Amina.
Kama ambavyo Bwana amenipa majukumu. Baba yangu atakuwa busy sana. Nimeona mzunguko unahitaji nisimame kwenye gap ya maombi
Amina. Kweli.
kwa ajili ya Glory Pentecost International.
Amina.
Tuwe na international ya kumaanisha. Haleluya.
Amina.
Tusiwe na international ya bendera tu.
Kweli.
Hizi bendera zote zimetushtaki hizi. Zinahitaji kitu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi tarehe 1 mwezi wa 10, amani wana Mungu, wa Tanzania, wa Malawi, wa Zambia, wa Burundi na popote na mkoa wote ule, Tanzania, Malawi na popote, tutakuwa tumetia timu mahali hapa.
Amina, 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 amina. Amina.
Mungu abariki Salvation.
Amina. Kweli.
Mungu abariki watu wangu wale. Ameni.
Amina.
Sijawasahau wanangu. Nawapenda sana. Ila nyinyi ndio mmeingia mitini. Lakini hakikisheni kufika tarehe 1 mpo kwenye mstari.
Amina kweli.
Unaweza nikasema utakuwa ni mkutano, tutapokea wageni ambao ni mapartners.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Wa Archbishop Gideon Singogo.
Amina, amina, amina.
Kuna wanaoikubali Glory tu.
Amina. Kweli.
Kuna wanaomkubali baba tu.
Kweli. Amina.
Glory hawaikubali.
Amina. Kabisa.
Kwa hiyo kuna mapartner wa Glory, kuna mapartner wa Bishop.
Amina.
Kuna mapartner wa nabii.
Amina.
Wao hawakubali baba, hawakubali Glory, wanakubali nabii.
Amina.
Watakuwepo.
Amina.
Kuna mapartner wa praise tu,
Amina.
wa Glory tu.
Amina.
Hao hata kwenye ibada ya neno hawezi kukaa.
Kabisa.
Ila wakisikia imelia, ni mapartner wao.
Amina.
Kuna mapartner wa wazee wa miaka 50.
Amina. Kweli.
Wote hao tutakuwa nao.
Amina.
Na ninaposema hawa, kwa hiyo alikeni mapartner zenu.
Amina.
Lipo jambo la kihistoria linaenda kutendeka tarehe 3 mwezi wa 10.
Yes.
Praise mapartner yenu waje.
Amina, amina, amina.
Glory mapartner zenu waje.
Amina,
Na kwaya zingine zingine, wazee wa miaka 50 tuwaone mapartner zenu hapa.
Amina, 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 amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hiyo siku, ameni. Hiyo siku ya tarehe 4 ambayo itakuwa Jumapili, tutakuwa na tendo rasmi.
Amina.
Akina Singogo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Babu yetu. Amen.
Amina.
Na wapambe wake siku hiyo atakuwa anaiachilia sadaka yake kutoka kwa Bwana ambaye atakuwa akimtoa Isaka wake aitwaye Gideon Shepherd Singogo.
Amina. Amina. Amina.
Singogo hatakuwa Singogo, ataitwa rasmi Glory Pentecost International.
Amina.
Hatahusika tena na mambo ya kifamilia, hatahusika tena na mambo ya hatahusika rasmi hapa.
Amina, amina, amina.
Haleluya!
Amina.
Hata serikali tutakuwa nayo kwa ajili ya tendo hili.
Amina. Amina.
Ameni.
Amina.
Baada ya hapo zitakuwepo sherehe hapa, makundi ya waimbaji mbalimbali yatakuwepo hapa na yataandaliwa na praise.
Amina. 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 Amina.
Haleluya wana Mungu, haleluya wana Mungu.
Amina. Amina.
Kutakuwepo kuachilia sadaka mbalimbali za kuiunga sadaka ya mzee Charles Singogo.
Amina.
Vikundi mbalimbali vitaandaa. Akina mama mtamshukuru vipi Mungu juu ya hili? Kwaya mtamshukuru vipi?
Amina.
Glory mtamshukuru vipi? Praise mtamshukuru vipi Mungu juu ya hili kumuunga mkono mzee Charles Singogo?
Amina. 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 Yes.
Ni wangapi wamempokea?
Amina.
Ni wangapi wamempokea?
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo ameni.
Amina.
Mzee wangu simama. Ameni.
Amina.
Mzee wangu simama.
Amina.
Kuna watu watatu, usisema ameteua marafiki. Hatuna marafiki hapa, lakini wapo.
Kweli kweli. Amina.
Na mahali utakaa bila rafiki. Hata Mungu mwenyewe alimwita Ayubu rafiki yake.
Kabisa.
Wengine si ni akina nani kwake. Haleluya.
Amina.
Pendo na Elini njoo.
Amina.
Ila hawa na laki kadhaa. Haleluya wana Mungu.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Kuna watu hatutawaendea na simu. Kuna watu tutawakaribisha, wewe ambao umeteuliwa, tutawakaribisha na kadi.
Amina. Amina. Amina.
Mkuu wa wilaya tutamkaribisha kwa kadi, sio kwa simu.
Kweli.
Na unatakiwa uziandae kadi za kutosha.
Kweli.
Kanisa Glory na tendo maalum.
Kweli. Amina.
Kuna mtu amenielewa sasa?
Amina.
Kuna mtu amenielewa sasa?
Amina.
Mubarikiwe na Yesu, mtaliendelea kulipamba.
Amina. Amina. Amina.
Baada ya hapo, ameni, ninataka niimbe wimbo mmoja.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya wana Mungu.
Amina.
Baba amesema mimi situmii kuhubiri leo. Ameni.
Amina.
Wengine mna wasiwasi.
Amina. Kabisa baba.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu wana wasiwasi. Ameni.
Amina.
Lakini ndo watu wanaokwenda kupona siku ya leo.
Amina. Kweli. Kweli.
Haleluya.
Amina.
Nataka nimshukuru Mungu. Kuna mambo ametenda hapa leo usiku kucha.
Amina.
Kuna mambo ametenda Lusaka.
Amina. Amina.
Kuna mambo ametenda Makete.
Amina.
Kuna mambo ametenda Malawi.
Amina.
Haleluya.
Yes, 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 yes.
Haleluya. Kuna watu wetu, nataka kusema kama nabii,
Amina.
kuna watu wetu wapo kwenye makanisa mengine.
Amina.
Natamka leo kufika tarehe 1 Oktoba watakuwa wameachilia kwaya zao, uwenyekiti wao, uzee wao, ufungaji wao, uaskofu wao, watakuwepo hapa. Ninaposema hapa, kuna wakati, kuna watu wapo kwenye harakati za kuyaaga makanisa yao, nawasaidia kwa neno la Bwana likawe jepesi kwao.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Tatumia muda mchache sana juu asubuhi ya leo, labda kama nikutumia muda kidogo jioni hapo, kwa sababu hii siku wamepewa manabii.
Amina. Amina.
Hata baba mwenyewe amesimama, ameanza na kinabii, amefungua.
Amina. Amina. Amina.
Kama hiyo nyimbo iko tayari, naomba tushukuru pamoja. Ameni.
Amina.
Utaenda kwenye mnasema kazifu. Ameni. Kama una furaha na hamasa, unataka Bwana anze nawe, utaki Mungu wa huzuni, utaki Mungu wa malalamiko, utaki Mungu wa kulialia. Ungabele usangae naini, ungakondwele naini, Ukuti wafentula pamo na ine.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Akashita kakufentula, akashita kakusansamuka, akashita kakusangalala.
Yes.
Ndio. Nione watu waliofurahi.
Amina.
Tembe la ngoma
Amina.
yayamba nyimbo
Amina.
kafolio. Jesus. Ianze na kuchaji huko huko. Kesho inarudi. Haleluya. Haleluya. Ati umedharaulika kwa watu ila sio kwa Mungu. Haleluya. Tuna maombi saba. I'm not first type of that. Sio nabii wa kukwambia kainue sadaka ya wili, kainue sadaka, unasema kuna sadaka ya mbegu, kuna sadaka ya kujilipua, kuna sadaka ya kujimaliza. Unatoa sadaka ya kujimaliza wakati ujimaliza mara ya pili, wakati wa cheo walishakumaliza. Mount Ararat, mlima Ararat ni madhabahu inayotenda kazi zake kwa namna gani? Mlima Ararat ni madhabahu inayotenda kazi baada ya kuwa mtu amefanikiwa tayari. Mwanzo 8:4, Genesis chapter 8 verse 4.
Amina. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema mwezi wa 7 siku ya 17.
Yes. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, Safina itakuwa juu ya milima ya Ararati. 5. Maji yakapunguka yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi.
Yote ya mfalme yoyote, ya rais yoyote, ya wakala yoyote iliyosimama mbele yangu kuwa zuio, kuzuia maisha mazuri, baraka zangu, mchana wa leo nasimama na damu ya Yesu ambayo leo naitamka kama gate pass yangu, gate pass yangu, passport yangu, ninapita, ninapita, ninavuka kwa jina la Yesu. Tangu sasa kipawa chako kitavuka, biashara yako itavuka, mtaji wako utavuka, huduma yako itavuka, kipawa, kila kitu kwako kitavuka. Pokea kwa jina la Yesu. Since this day, it shall be no any border to defend you. Hallelujah. Your business shall close. Hallelujah.
Yesu akasema na tuvuke twende ng'ambo nyingine.
Bwana Yesu amekuandalia ng'ambo ambayo walitazama, walishikana kuzuia. Oh, usifurahie ndoa yako, usifurahie chochote ambacho Bwana amekupa. Umevuka. Biashara ya nyanya mtu ulioko hapo umevuka. Biashara ya kando uko hapo umevuka. Haleluya. Kanisa la mabati, glory, umevuka. Ngoja nikwambie siri. Yapo mambo ambayo Mungu ameshayafanya kwa watu. Amen. Ila yanasubiri nabii aje atamke. Shauri yako kama twende pamoja. Amen. Wakati naenda kipengele cha pili kwenye hili hili, Mungu akasema mtapofika mlima Hori, Musa utamvua Haruni mavazi yake. Hebu mtu mmoja aseme utamvua Haruni mavazi yake. Mwambie jirani. Huna jirani. Tell your neighbor. Say neighbor. Say neighbor. Whom the enemy has prepared to remove your garments. Mwambie jirani, ni nani shetani amemwandaa akutoe vazi?
Amen.
Mungu akamwambia Musa, utamvua Haruni mavazi yake. Utakapomvua hapo hapo utamvika mtoto wake.
Unaona mchezo huu?
Anavuliwa baba, anavishwa. Je, ukivuliwa kavishwa jirani yako? Ni wangapi wamevuliwa nyota, wamevishwa makabila mengine? Anasema utakapomvua tu Haruni mavazi yake, Haruni muda huo huo atakufa. Madhabahu inayokufanya upoteze vitu fulani. Niambie leo, umekanyaga madhabahu ngapi? Uliingia na kitu kwenye hizo madhabahu, ulitoka nacho?
Haleluya. Ninakumbuka. Amen. Au hakuna mbea hata kama upo. Kuna madhabahu niliwahi kuingia
Na neema kubwa sana. Niko hapo Songea. Nilipotoka nilianza moja. Maana yake kuna madhabahu kazi yake ni kukuvua.
Kipawa, karama, neema ya biashara.
Haleluya Bwana Mungu. Haleluya Bwana Mungu. Leo unaweza kumfunga. Amen. Samahani natolea mfano kwa rafiki yangu Pendo. Amen. Amen. Pendo
Alikuwa anaimba sana, alikuwa anahubiri sana, alikuwa anatabiri, alikuwa anafanya nini? Leo kaacha.
Simlaumu.
Wenda alipoenda Tukuyu kuna madhabahu alikanyaga ikamvua vipawa. Usimwambie mtu amepewa mtaji mara nyingi, hakuna anachofanya. Huwezi kujua alishika, alikamata pesa ya nani ampe change, alafu kupitia change wakavua neema ya biashara.
Haleluya.
Unapaswa kutafakari juu ya hilo, usione kama mchezo.
Can I tell you something?
Kuna watu wamepoteza vitu hivi.
Nikwambie kitu. Kuna madhabahu moja inaitwa Kisimani Sodoma, inaitwa ni ya wachinja kwacha wakongwe tu. Ukienda mpya ukubali kuvuliwa. Amen. Haleluya. Wapendwa Mungu, hichi ninachonena kwako, nilitaka kumaliza somo la Ijumaa. Bwana akasema leo naingia kama nabii.
Haleluya.
Kushughulikia madhabahu. Na wewe mwenyewe unapata picha. Haruni alipovuliwa tu vazi, sio nguo, vazi lililomlinda, lililompa utukufu wa kuitwa ukuhani, alipovuliwa akafa hapo hapo. Ulipovuliwa ni kitu gani kilikufa hapo hapo? Yamkini siku navuliwa ndoa ikafa, ukawalaumu watu, ukamlaumu mke, ukamlaumu mume. Leo nataka nikwambie, haleluya, kwenye mlima Hori, kwenye madhabahu Hori ambayo watu hupoteza, leo ipo siri ya madhabahu ambayo tutakuunganisha nayo, urejeshewe kitu chako, urejeshewe kipawa chako, urejeshewe neema ya biashara, urejeshewe kibali ulichopoteza.
Ulishawahi kuona mtu ambaye amepoteza kibali cha Injili? Eh? Usiwalaumu hao manabii. Mungu awabariki sana. Ni wazee wa siku ngapi?
Nawatamkia mfike mbali, alafu oweni mapema. Brother, prepare your marriage. I can see arrows to shoot you. Unaandamwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo kukwepa hili. Amen. Haleluya. Mali. Amen. Haleluya. Mr. Israel, hutachukua muda. You are going abroad. Those vitu ambayo uliblokingiwa, ile boda imevunjwa, unaenda kuingia kwenye maono yako, ndoto zako kimaisha. Mali.
Haleluya. Ndoa kwenye ndoa hawalazimishi. Haleluya. Ila ndoa ni ulinzi. Japokuwa wengine bado zimeshindwa kutulinda. Haleluya.
Biblia ni kuliko Mtu mmoja Yesu anakwenda kijiji cha Wagerasi, anamkimbilia anasema, Yesu mwana wa Daudi, umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu.
Biblia inasema yule mtu alikuwa anapiga kelele usiku na mchana. Ndivyo walivyo watu ambao
Wameibiwa kibali
hata kanisani. Haleluya na Mungu.
Amen. Kazi yao ni kupigapiga kelele, kulialia kwenye kibali.
Haleluya.
Upokee kibali leo.
Amina.
Upokee neema tena leo. Hayo makofi yanachukua kibali. Hiki kibali
Kuna mtu mmoja mlipelekea ujumbe alikaa hapa. Amen. Alikaa hapa mlipelekea ujumbe.
asipotengeneza maisha anazikwa, na tayari mauti yake imeandaliwa.
Nifikia watu wanaposikiliza nyimbo hii hapa wanabadilika.
Ndio wanadidimia. Haleluya. Mimi sio nabii wa kupendwa na kupigwa makofi. Neema tu.
Hiyo kazi niliache shughuli kwa mwenye nayo akirekebisha kama
Ataenda kuzika.
Wewe uangaliage boundary 2019 to 2026,
Alafu msipokuwa makini, watu hawa tano utafuliza misiba yao. Wanawake wanne, wanaume mmoja. Hawa mauti yao ni mahakama ipo inayoamuru iwe funzo kwa wengine.
Haleluya.
Amen, wana Mungu.
Amen.
Usiogope. Una siku kama 7, 14 za kutengeneza.
Haleluya.
Kuna watu mnataka baba awasukume kama mkokoteni wa Kizambia.
Haleluya. Wa kweli mtu anakaa mbele alafu
Ndio maana wao tufua tumeenda.
Wa kweli tukienda pale Lusaka wametuna,
Wao wanaupeleka mkokoteni.
Sasa nataka tu
Unasukumwa tu. Mshirika wa miaka zaidi ya 5. Leo urejeshewe kibali, neema ya kazi, neema ya kuishi, neema ya kufanikiwa. Kipawa chako kipokee kibali tena. Haleluya.
Hapa ni kidogo namna ya kupoteza. Amen.
Wewe unafikiri si unavuliwaje vazi? Mwambie jirani, unavuliwaje vazi?
Unavuliwaje vazi?
Wewe unafikiri siku hiyo na upako wako unasengenya, ulibaki na vazi?
Haleluya.
Siku hiyo unaenda kumvulia mwanamke au mwanaume nguo, ukaenda ukalengwa, we ulibaki na vazi? Wangapi anasema nilibaki nao?
Kwa sababu Mungu nimeona wanaoanguka anguka.
Siku hiyo mtu anapozini anabaki na vazi tena mzee. Kibali kama vazi limeondolewa, kibali kinakuwepo, upako unakuwepo, maono yanakuwepo, ndoto zinakuwepo.
Akisikia wengine wanasema nimeona maono, anasema hey. Haleluya wana Mungu.
Pindi tunapokubali kuanguka, unapoteza kitu kikubwa sana kinachoitwa vazi la ulinzi, la utukufu, la neema, la mafanikio.
Haleluya.
Mtaseme kwa jina la Yesu, Kila mahali nilipokanyaga, nilipogusa, nikapoteza hali fulani, nikapoteza utukufu, nikapoteza neema na kibali.
Kwa jina la Yesu. Kila mahali nilipokanyaga, hali fulani, utukufu, Neema na kibali.
Mchana wa leo natamka kibali changu kwa damu ya Yesu, anza kunirejea, anza kurejea neema ya utumishi.
Mchana wa leo, natamka kibali changu kwa damu ya Yesu, anza kurejea,
Hujajipanga, inakuchinja.
Haleluya, wana Mungu.
Wewe angalia wachungaji wanaokufa Tunduma, sio wazee.
Wazee wanakula wanakufa umri salama, waone class change.
Haleluya. Mtu anapofika penye chorus ka wanaishia tu kucheka na kuondoka. Ilana tunaitaka kutafuta, tunayotaka kwenda na nchi, tunayotaka kwenda kumtumikia Mungu, ipo madhabahu itakuonyesha hapo baadaye. Hii madhabahu usicheze nayo, hii madhabahu ikumbatie.
Haleluya. Ukimwona mtumishi mmoja yuko Tunduma, mimi wakati nilikuwa namuona zamani, nilikuwa naona hakuna madhabahu inamweza.
Ukiangalia leo Gideon hana maisha, hana gari, hana nyumba nzuri ninachojua, lakini kaiweza hii madhabahu. Alafu mwingine anapiga makofi kama ameshindia kaka. Fika mahali, proud for your altar, proud for your father. Jivunie baba kwa kiroho. Ninachoamini hapa, kuna watu wako tayari kubaki ndoa, akae mikononi mwa Gideon bila kupukuziwa. Alafu wewe unaleta mchezo, wewe unaleta ujuaji. Hii madhabahu hii,
Namshukuru Mungu hata miguu ya watu haikanyagi.
nafikiri baba amenisikia asubuhi, nimpigia kiongozi wa ibada asubuhi, nikawa namuuliza ni nani anasimamia ibada,
Akasema ni fulani. Akasema yupo mchungaji wangu mmoja. Nimemtibua.
Huyo ndiye mwanangu ninayependezwa naye, msikieni yeye huyo. Petro akasema, Bwana, ikiwa nimepata kibali machoni pako, niruhusu nijenge vibanda vitatu, kimoja cha Eliya, kimoja cha Musa na kimoja cha kwako.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Aina yenyewe ni aina ya madhabahu ambayo mtapata hata ulikuwa mchafu namna gani, ulikuwa na shida namna gani, ulikuwa na vifungo namna gani, ukifikia madhabahu hii lazima maisha yako yabadilike, lazima maisha yako yaneemeshwe, lazima maisha yako uponywe, lazima maisha yako yafunguliwe. Baada ya aina ya madhabahu ambayo inang'arisha, ambayo inatajirisha, ambayo inaneemesha. Naomba mnitolee hii, alafu ujiandae kusimama. Zipo madhabahu umezisikia, zina kazi ya kufilisi, zina kazi ya kukuanika, kukuzalilisha, lakini ipo madhabahu ambayo inaitwa Mlima wa Mizeituni, ambapo Yesu alipopanda na wanafunzi wake alibadilika mavazi. Leo kuna mtu ambaye tabia zake zinabadilishwa, mambo yake yanabadilishwa, mwonekano wake unabadilishwa, sura yake inabadilishwa. Oh, ipo madhabahu ambayo Yesu ananena, Yesu anakiri akisema, huyo Gideoni ndiye mwanangu mpendwa, musikilizeni huyo. Alisemalo ndilo nilitendalo.